Na yupo.
Na uzuri ni kwamba kwenye mioyo yao wanajua. Na ndo raha ya huu mpira. Yani wao yes, ni vile tu hawawezi kutoka hadharani.
Ukweli wanaujua.
Unajua miongoni mwa mashabiki ambao Mwenyezi Mungu ametujalia akili ni mashabiki wa Simba. Sisi ni mashabiki ambao kocha akituzingua tunamwambia. Sisi ni mashabiki ambao mchezaji akizingua tunamwambia.
Unamwambia
Lakini wao ni watu ambao
matatizo.
wanakumbatia misumari ya moto. Lazima tu itakunguza. Pikipiki yangu sije ikaibiwa.
Sawa, kwa unavyomuona, lakini kwenye hii michuano ya Champions League hatua ya makundi atafika?
Yule acheki na wote.
Acheki na wote yule, yuko serious.
Unajua sijui nikwambie kitu kimoja. Yule acheki na wote anabebwa na timu na mimi na ubora wa wachezaji mmoja mmoja pale.
Mmoja mmoja, okay.
Lakini la sivyo, kwa sababu ile timu ambao wamepewa wao, Wangepewa hii timu, wangeomba na kusali.
Kwete.
Kiukweli leo nimeamini Mungu yupo.
Hivi kwa mfano yule nyewe hawafai kweli? Si mnatafuta kocha, yule hawafai. Yule hawafai.
Si mpo sokoni?
Si mpo sokoni yule.
Kwani yule ni kocha? Yule dalali tu, mzugaji tu.
Kocha yule. Si alikuwa na Fadlu kule South.
Yule mpiga hela tu. Yule mpiga hela tu kaja kupiga mpunga.
Winga au?
Yule winga tu kama Cox da yao basi. Sasa yule na Cox wana tofauti gani? Yule na Cox yule winga wa Kariakoo wana tofauti ya ipi bwana?
CV ya ukocha.
Hata una CV inatengenezwa tu. Wewe ndio unaweza kutengeneza CV yako ukawa kocha. Sasa yule ni kocha.
Yaani yule akija Simba pale acheki na yoyote.
Yule ni muuzaji, yule ni kama misomisondo tu.
Sasa akija pale si anakasirika?
Na nini?
Si anakasirika na yuko serious.
Bwana mimi nisikilize. Yanga wana wachezaji wazuri moja moja.
Wataje jina bwana.
Mimi ni mtu wa mpira. Mimi ni mshabiki wa Pacome Zouzoua. Mtu wa mpira huwezi kumkataa Pacome.
Kweli kabisa.
Ni mchezaji mzuri sana. Wale jamaa Pacome siku wakiumwa, mama angu hawatoboi. Na kwa pia.
Kuna Dumbia pale.
Haya huyo Dumbia toka aje afanya nini? Yaani unaona wachezaji wao waliosajili. Ukienda kwenye peji ya Lance Rafael, utasema huyu mchezaji hata baharini anacheza. Njoo sasa uwanjani. Kuna yule mchezaji wao anasema ni manufacturing sijui nini vya uchambuzi. Yaani wachezaji wa Simba leo si au akakosea, ataandikwa makala 8.
Nani?
Ila kule yule mchezaji wao anaitwa nani yule mchezaji anasuka mshambuliaji anapiga minazi.
Nani tena huyo? Ande Boeli.
Sio Andibueli. Andibueli huyo
Ekua. Ekua. Celestine Ekua.
yule jamaa toka nianze kumuona yeye ni kudungua minazi tu. Mipira yake yote anabutua.
Hajazoea labda.
Ila wakwetu ni wabaya, hawana kiwango, si ndio? Yule bwana Hans Rafael yule, mwambieni afanye kazi. Kwa sababu kuna namna sometimes anakera. Maema alisema sijaona kitu hapa, hamna chochote. Haya, akaja yule bwana Dungwanazi. Muda wote anapiga juu.
Ekua huyo sasa huyo.
Anaanza, yani huyu akipata muda vile tu hajazoea, timu ikiwa ina switch, inaenda round about, ina big mix screen to the people, is come here the football, atakuwa mzuri. Ila wa Simba yule ni mbaya, hakuna kitu, hatujaona kitu.
Hamna kitu.
Jamani, sawa mna timu zenu, basi jaribuni kubalance shobo. Wajaribu kubalance shobo. Hao ndo wanafanya mpaka sasa hivi watangazaji wote wa mambo wakasome. Wachambuzi. Nani anavuta ungada?
Sawa, lakini tumzungumzie Nabi Kamara, ubora ambao amekuwa akiuonyesha.
Nabi kama sibeki wetu.
Wa kwenu huyo. Atakuwa wapi tena?
Si yule ananyoa hivi.
Na ana videvu fulani hivi huku kwa vishevu.
Wewe utakuwa unamendea. Unasema ana vindevu. Pikipiki yangu.
Hey, Kamara ameumia.
Kama la pimpin.
Pinpin.
Sawa, Yakubu si upo, si ni golikipa mzuri tu.
Hamna wasiwasi naye.
Zile save ambazo amezifanya.
Kamara, hiyo ni kawaida yake Kamara. Yani sawa sawa unauliza embe kibada, yanaanguka bila upepo. Yani sawa sawa unauliza makofi polisi, utapigwa tu.
Au toki na nukaje?
Yani kwa hiyo wala uwezi kuna nio.